Hii ni resistor kama unavyoona hapo, tumechukua kipimo tupime, tutofautishe waya na hii resistor kuna tofauti gani, lakini unaweza ukaona kwamba inavyopima waya na ukichukua kipande cha waya mahali fulani unakuja kugundua. Hebu tuone tu hapo, tumeshapima resistor, tunataka tupime na waya tena. Hizi waya kwa kawaida huwa zinakuwa na ganda juu, hizi waya kopa, kwa hiyo lazima usugue, zinakuwa na ganda jembamba fulani la kuzuia zisilete shoti zitakapokuwa zimegusana. Sasa lazima unapotaka kuitumia uchubue kwanza. Sasa tumekwisha kuchubua mahali, tunakwenda kupima sasa tuone tofauti. Unaona, kwanza inapima ohms zero, ohms zero, inapima ohms zero kama unavyoona, hiyo ni waya fupi. Ukichukua na hiyo resistor inapima ohms zero pia. Sasa unakuja kugundua jamaa wametuficha tu kwa maandishi fulani hapo. Tumefichwa tu mahali, tumefichwa kwa sababu wale wanauza akili. Inavyopima resistor hiyo, na ukichukua kipande cha waya unaona kumbe ni mchezo tu tumechezewa mahali, ni mchezo tu. Hebu ngoja tuipasue, alafu tuhakikishe ndani. Kwa sasa tunafanya zoezi la kupasua hii resistor tuone kilichomo humu ndani. Huwa ni tugumu mahali, jamaa wana akili, wana akili sana. Iki jamaa kiko kama mfupa fulani vigumu kweli, kumbe ndani walichoficha, ngoja tuone. Kama unavyoona, kama unavyotazama ndugu mtazamaji, kama unavyotazama mahali, basi hiyo ndani kuna hicho, ndani kuna hiyo kitu. Ukitazama vizuri imetengenezwa kama fuse, kama fuse, na ukitazama kwa makini unaona kumbe kuna waya zilizomo ndani. Hii niliyoikata hii ilikuwa haipimi. Sasa unaona kumbe ndani kilichokuwa kisababisha isipime, zile waya zilizomo ndani walizoficha, kumbe zilikuwa zimeshapata shoti zikakatika. Unaona zilikuwa zimeshapata shoti zikakatika, ni waya tu mahali fulani. Na ukiziunga hizi waya, ukiziunga hiyo niliyoipasua ni mbovu, niliyokuwa nikipima mwanzo ni ile pale ni nzima. Na ukipasua ukapima, ukiziunganisha ukapima zile zilizokata, inapima kama ile ya kwanza ohms zero. Ukiziachanisha waya tena, basi haipimi kama unavyoona. Kama unavyoona mahali fulani. Na ukitaka kuhakikisha tena, waweza kuhakikisha tena kwamba umo ndani kilichofichwa ni kipande cha waya. Ni kipande cha waya. Hawa jamaa wana akili nyingi, kwa hiyo wanauza akili, wanauza akili. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo umeelewa kwamba hiyo resistor ndani kumefichwa kipande cha waya. Usipokuwa makini unaweza usijue. Kwa hiyo kwa mimi binafsi katika kazi zangu za ufundi huwa inapokuja mixer au chombo chochote cha mziki kimeharibika, mambo kama haya, huwa naunga waya.
Nanunua spare kwa kumridhisha mteja kwa sababu hajui, lakini kiuhalisia mimi huwa naunga waya ambayo inakuwa ni imara.